Wao wamekimbia mechi Machi 8. Wao wamekimbia mechi. Yaani story inaanzia pale. Tuko hapa kwa sababu Simba Sports Club alikimbia mechi tarehe 8. Tuko hapa tunajadiliana, tunazungumza, tunafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu Simba Sports Club walikimbia mechi Machi 8. Haya, Machi 8. Nani hakuwepo kwenye timu yao ambaye kaongezeka leo? Tajie mmoja.
Wote walikuwepo.
Kwa nini walikimbia? Kwa nini walikula nyoya? Nikuulize hiyo swali. Kwa nini walikula nyoya kama hawa watu walikuwepo? Kwa nini walikula nyoya? Niambie.
Mimi siwezi kujua hapo.
Haujui?
Mimi siwezi kujua kwa nini walikimbia.
Aha. Na sisi Yanga ndio maana tunataka tupate majibu. Sasa pia si hatujui kwa nini Simba Sports walikula unyoya Machi 8. Yaani tukijibiwa hilo jambo, mimi naamini wanachama wetu watakuwa wameshaelewa na munkari utashuka.
Ndio.
Kwa sababu yeye pia kama anaweza ajibu kwa nini alikimbia.
Sasa kujibu mwenyewe mnyama au nani?
Maana inawezekana anawapa watu shida. Anatakiwa tu ajielezee hata yeye. Bwana, mimi niliamka siku ile, kila nikichekecha naona 7. Kila nikiangalia naona napigwa 7. Nikaona ya nini mie?
Nimezishusha usiku.
Kila nikishusha inashuka 5 inarudi 7. Nikaona ya nini mie tufukuzane na bakola. Nikala unyoya. Akijielezea hivyo, na sisi Yanga ni waungwana. Wakitoka Simba Sports wakajielezea hivyo kwamba walikimbia Machi 8 kwa sababu ya aibu. Sisi tunakwenda kucheza nao pale. Yaani wanatakiwa wakiri tu kwamba si tafadhali. Tafadhali sana bosi wangu. Tuwahudumie wa watu chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku, ili wakose sababu ya kukimbia tena. Maanake huku wanaweza, huku si ulikuwa mambo mengine, huku wanaweza wakasema njaa, hatujala.